Safari ya robo fainali imekuwa na bashasha kubwa sana kwa mnyama Simba baada ya kushinda mabao 2-0 katika dimba la Benjamin Mkapa. Mechi iliyopigwa hii leo majira ya saa 10 jioni na imemalizika mida ya saa 12. Lakini ni furaha kubwa kwa sababu wana vitu viwili ambavyo wanajivunia, kwa sababu kitu cha kwanza wameingia robo fainali wakiwa na alama nyingi zaidi kuliko yeyote kwenye kundi, na maanisha alama 13. Lakini pia kitu cha pili wameongoza kundi, na kitu kama hicho pia kitawapa advantage ya kukutana na timu ambazo zimemaliza katika nafasi ya pili kwenye makundi yao. Kwa hiyo inaweza ikawa ni timu ambazo zenye nafuu kidogo, kwa sababu timu ambazo zinakuwaga zinamaliza kwenye nafasi ya kwanza zinakuwaga vigogo kama Simba. Kwa hiyo naamini hilo litakuwa ni advantage kwao na watalitumia vizuri huko mbeleni ambako wanaenda. Na kazi iliyobaki sasa hivi ni kusubiri tu kupangwa kwa ile draw ya robo finali, na ili tuone mnyama atafanya maajabu gani kwenye robo finali hii. Lakini Kibu Dennis pamoja na Lionel Ateba ndio ambao wameipeleka Simba kifua mbele katika mchezo ambao umefanyika hii leo, na watu wametoa comments mbalimbali, hasa wachambuzi wakisema kwamba Simba ilikuwa inaonekana kwamba inakwenda mdogo mdogo, lakini ni timu ambayo pengine imejipanga zaidi. Inawezekana pia kuliko timu yoyote ile ambayo inashiriki katika michuano hii ya kimataifa, kwa sababu ukiangalia trends zao toka mechi ya kwanza unaona wanashinda mechi kimkakati, yani wanashinda moja, wanashinda mbili, yani hivyo yani. Lakini kinachotafutwa zaidi ni ile ushindi, alama za ushindi, na hata akifungwa afungwi goli nyingi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaona wamejipanga vizuri, na of course kocha anahitajika kupewa pongezi zaidi. Lakini watani Young Africans jana waliweza kutolewa katika mashindano ya klabu bingwa kwa sababu walimezidiwa tena alama, kwa sababu walikuwa wanazidiwa alama moja na ile timu ambayo wamecheza nayo jana MC Alger, na wameweza ku draw. Kwa hiyo ina maana wamezidiwa alama moja vile vile, kila mtu ameondoka na alama moja kwenye mchezo ule. Kwa hiyo hawapo tena katika michuano hiyo. Kikubwa tu sasa hivi wajipange kuja kuitumikia ligi kuu soka Tanzania bara ambayo inarejea hivi karibuni kutokana na mashindano ya CHAN kuahirishwa kwa sababu zilizo nje ya uwezo wao. Lakini tutegemee kuona ligi ambayo imechangamka sana, kwa sababu ubora wa Simba kuonekana kwenye mashindano ya kimataifa ni funzo na ni alert kwa timu zetu za ligi kuu, kwa sababu Simba ilikuwa inachukuliwa poa sana na inaonekana kama ni timu ya kawaida kawaida, lakini kwa hiki ambacho inakifanya sasa hivi ni kitu ambacho ni kizuri mno na kinaleta mwangaza wa Simba jinsi itakavyokuwa endapo atakuwa na consistency ya kufanya hivi ambavyo wanavifanya sasa hivi. So tusubiri tuone, una maoni gani, una furaha ukiwa wapi, una huzuni ukiwa wapi? Drop your comment in TV.